E bwana, hii ni Wasafi Media inaendelea kuku update na taarifa kemkem kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika ukumbi wa Jakaya Convention, na kulikuwa na tukio zuri kwelikweli la utoaji wa leseni ya uchimbaji wa madini, ambapo serikali imetoa leseni kwa kampuni ya Tembo Nickel Corporation Limited, na hii inaonyesha kwamba mambo yanakwenda hadharani, mambo yanakwenda waziwazi, na hicho ndicho ambacho amekizungumza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa kile ambacho amekizungumza leo. Anasema sasa hivi hakuna upigaji, mambo yanakwenda waziwazi kabisa. Hii ni Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Mwaka huo tu, miaka yote ile zilikuwa ni bajeti ngumu sana kupitisha nishati na madini, kwa sababu imani ya Watanzania, imani ya wabunge ilikuwa ndogo sana kwenye sekta hii. Sote tulikuwa tunajua kwamba tunapigwa, tunaliwa tu. Kwa sera zetu za wakati ule kule mwanzo kwa kweli zilikuwa ni sera ambazo hazikuwa hazitufikishi popote, hazitupeleki popote. Sasa tunashukuru kwamba over the times tumeweza kufika hapa tulipo, ambapo sasa tunakuwa na mikataba ambayo angalau inaeleweka. Tumetunga sheria ambazo sasa zinaweza kusimamia rasilimali zetu vizuri. Tunapeana leseni hadharani tukiwa tunajua nini kinachoenda kufanyika, na tunaona na maoteo kabisa, tunaambiwa hapa tutapata matrilioni ya fedha. Hapa tunatarajia mradi huu utatufikisha kwenye trilioni 17 kuzipata. Trilioni 17 ni karibu nusu ya bajeti ya nchi yetu kwa ujumla wake kwa miaka ya mradi. Na ndio maana hata kamati ya bunge tuko hapa. Zamani maleseni yalipotolewa yale mengine yale, mlialikwaga kamati? Wala wangekuwa na nguvu ya kumuita spika? Isingewezekana. Lakini kwa hiyo hii ni hatua kubwa. Niwaambie Watanzania kwamba hii ni hatua kubwa. Asanteni wadau wote.
Mradi huu uwekezaji wake utakuwa wa dola za Kimarekani milioni 412 na utatoa ajira za moja kwa moja kwa Watanzania milioni 978. Na serikali katika kipindi chote cha mradi huu itapata fedha dola za Kimarekani bilioni 7.5. Mheshimiwa Spika, huu ni mradi mkubwa sana. Niwaombe sana wenzetu wa Tembo ambao leo watakabidhiwa leseni watambue kwamba Watanzania wengi wana shauku na mradi huu. Na leo tumekusanyika hapa, watu wamesafiri kutoka umbali mrefu. Tutatoa leseni. Wito wangu kwao, mara baada ya kupewa leseni sasa kazi ianze. Maana hakuna kisingizio kingine tena, Mheshimiwa Spika. Leseni imetolewa, majadiliano yamefanyika na hatimaye watu wa Ngara na Watanzania wanataka kuona mradi huu unaanza kufanya kazi.